In the house, ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen, boys and girls.
In the building tuko naye Juacali.
Yes.
Yeah.
Ah, bas.
Watu najua ni aje.
Najua ni aje. Aje.
Uh-huh.
No.
Karibu sana
Ah,
Karibu.
Juacali.
shukran, shukran.
Good to see you.
Siku mingi, siku mingi, long time manze.
Mi unataka kuleta?
Yeah, congrats, congrats, congrats.
Aliniona hivi karibuni. Asante. Nataka kusikia hivyo.
Congratulations. Ndio hiyo.
Oh, kwani tangu hajaikuona tangu
Hata tuicheze haraka haraka.
Hajaniona tangu best
Sijata
oh.
Salanda.
Unajua mimi sioni kama nilimwona kitambo kwa sababu mara nyingi pia nagara shida pale kwa mtandao namuona tu.
kabisa. Mtandao, yeah.
The same way.
Yeah.
Like sijakuona takriban miaka 2, lakini nahisi kweli kama nimekuonaona.
Kweli, kweli, kweli. Yes.
Yeah.
Kweli, ndio hiyo, ndio hiyo.
Maisha yanaendeleaje Juacali?
Ah, maisha iko poa, iko poa, hustle tu polepole kama kawaida. Si unajua mi sina pressure.
Haunaga.
Ah, mi sinaga pressure.
Hakika haunaga.
Sinaga.
Uko active sana kwenye mtandao wa kijamii. Wewe mwenyewe unajisimamia ama kuna watu ambao wanashughulika na page zako?
Ah, mi mwenyewe, kwa sababu ukiachia mtu akushughulikie atageuza password mwanangu
Oh.
Alafu ndio hivyo sasa.
na apotee.
Ngoja nikuulize, kwa wasanii ambao wamekuwepo, mmekaa kwenye game hii, maneno ya digitization ilipiga wengi changamoto,
Yeah. Yes.
Wengi
Ah, noma.
na washakiri hapa
wapiga chenga.
Noma.
kwenye studio, Redsan mwenyewe akiwa mmoja wao.
Noma.
Yeah.
Ah, noma.
How was it for you?
Mimi yani nilitake time kuingia Instagram, niliingia baada kama Facebook ndo I think niliingia vile watu waliingia tu, but Instagram niliingia baadaye sana.
Mwanzo. Aha. TikTok huko pia.
Yani TikTok I think niliingia kama maybe 2 months ago. Na yani najaribu kuangalia, naona watu wana dance, watu wanaimba, nashindwa sasa hii itakuwa ataanza kudance.
Ashito utaanzia wapi?
Ataanza kudance sasa hii.
Nakumbuka kudansi na wewe sioni mkiwa rafiki sana.
Ah, yeah. Mu dance to the next song.
Bila shaka.
Yeah, kabla ile hiyo song next ndio mu dance.
So ilikachukua muda.
Imechukua muda.
Na tukibaki hapo hapo kwenye sasa, apart from now the social media nini era ama areas, kuna sasa kule ambako nyinyi mnauza still in the digital platforms, huko akina ma Audiomack, akina ma Spotify, kule kwako pia kuingia ilikuwa namna gani?
TikTok noma, ai noma, noma. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Ambako kule ni kitambo.
Huko ni kitambo. Huko ilikuwa ni very fast kwa sababu huko ni kuweka tu mziki zako, haina mambo ya kudance, sijui kufanya nini. Ile unatoa album kwa umerusha huko. So huko at least, alafu unajua kuna hii nani moja inaitwa TuneCore. Mali unaweka album yako alafu au ndo na distribute kwa hizo to the other platforms.
Ah, to the others.
Unaona, so ilikuwa rahisi, hiyo ilikuwa ni faster.
Okay. All right.
Kuna wasanii wengi jua mlianza nao lakini saizi hawapo active kwenye game. Kuna naambia best yangu leo na tunaenda jua atakuja studio anasema huyu jamaa bwana yani amebaki kwenye game tu. Kitu gani unafikiri kimekuweka mpaka saizi?
Yeah. Nadhani ni pressure, sina pressure mingi sana, kwa sababu ukijiwekea pressure, so I think hiyo kwanza, alafu napenda mziki tu.
Oh.
Yani napenda mziki sana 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 yani, so yani mujikuta tu na record na record na record na record, yani hata nikijaribu kusema sitaki kurecord, napata tu my ideas zinakuja.
Kuna time ambayo umejiwekea kija kufika muda fulani hivi inabidi sasa mimi kidogo nipumzike mambo ya muziki niachane nayo.
Okay, hiyo muda ikifika imefika. Wacha niseme hivyo, ni kama kuoa tu. Ikifika no
Imefika.
Imefika.
escape. So hiyo siwezi sema ni siku gani, but najua tu ikifika ataambia jamaa haya.
Unasema hauna pressure, lakini wewe ni mmoja wa wasanii ambao pia unapiga shows nyingi sana hasa za ndani ndani huko.
Yeah. Yeah.
Siri iko wapi? Kwa sababu wasanii wengi wanalalamika hawana shows, hawapigi shows.
Nadhani siri ni ukianza mziki kama msanii, ukiingia kwa industry ya mziki, anza kuset foundation. Cause foundation yako ndio itakulisha. Unaona, mimi nakulia bado kiasi, kwa heri bidii yangu.
Kwa heri.
So the moment unaanza unaingia kwa game kama msanii, ingia na ile, yani set hiyo foundation, toa mangoma kali nini, hizi ndo zitakusaidia huku mbele. So kama msanii wasanii wa kizazi kipya wale wanaanza saa hii, it's only natural amtapata shows mingi, kwa sababu unajua pia kuna mapromoter wanakuangalia wanasema, huyu atakuja imbe mziki moja, huyu anaperformaje stage, je muona.
Yeah.
So lazima uendelee kujiprove, lazima uendelee kujiprove.
Yeah.
Na mimi husema lazima ujipatie Kama miaka 7.
No.
Kama 7 years ya kujiprove, ya kujijenga, kujenga jina yako, kutoa muziki.
Ukijenga.
Ni kama nilikuwa na build trust. So una build trust kwa mafans, una build trust kwa
To the promoters,
Promoters, yeah.
promoters, So yes, corporate world.
corporate world.
Sio kitu haiwezi kuja tu mara moja. Yes, kuna one hit wonders, lakini wao kuja wanapotea. The best way ni hiyo kupata tu trust, watu wanakuamini, umetoa ngoma moja, ya pili, ya tatu. So wasanii wote set your foundation, hii ndio utakula. Mimi nakulia tu foundation sasa.
Tuongee kuhusu discipline.
Yes.
Nimetoka tu kukuambia hapa saa hii. I saw you ulikuwa Nyeri jana.
Yes. Yeah, jana.
Actually you were going to Nyeri jana jioni.
Yes, jana jioni, yes.
Umepiga show saa ngapi? Umekuja hapa saa ngapi?
Nimepiga show, nilipanda kwa sababu ilikuwa Sunday, na kwanza big up kwa watu wa Nyeri. Nilipanda stage, yani mimi sikuwa naamini. Mpaka nilikuwa nauliza every time, leo ni Sunday? Ambia, hey, leo ni Sunday.
Ni Nyeri, ni Nyeri kwa hivyo.
Nyeri.
Leo ni Sunday.
Nyeri wanapenda hiyo kitu.
Noma, noma, noma. So niliingia stage around 12. So nikapiga kama kawaida kama 2 hours yangu mzuri. So 2 hours mzuri nikamaliza, watu waka
Hapo kwa 2 hours. Mwenzake anapiga 20. Mwenzake anapiga 20 minutes. Anapiga 2 hours.
So alafu sasa kuna ile unajua pia ukimaliza show kama msanii lazima upige mapicha na mafans.
Mafans.
Hawashi vivi.
Kwanza hiyo ndio kwa muhimu sana.
Hatuwashi vivi.
Hatuachi hivi hivi.
Mkavu.
So tukapiga piga mapicha nini, tukatulia, alafu tukatoka Nyeri 5.
Karudi Nairobi.
Nikarudi Nairobi.
Kama fika huku.
Nikafika hapa kama 7:30 hivi. So nikaingia kwa nyumba, nika stretch kidogo, alafu sasa niko hapa.
Kwa sababu Wajua, kwa sababu umenishangaza, kwa sababu tunadili na wasanii wengi. Wengi hawangekuja leo.
Nikwambia amechoka.
Yeah, Mwende nimechoka kazi.
Wangesema wamechoka. Nini wewe inakupa hiyo ari? You know, for many who have done this for so long, they'll be like, "Ah, mwenda ataelewa tu.
Yeah.
Let's do it another day."
Yes.
Nini inakupa hiyo ari kwamba bado lazima uendelee, discipline, heshima kwa watu?
Yes. I think yeah, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hata umejibu mwenyewe. I think ni heshima tu. Ni heshima. Mimi kuongea na wewe kuset up hii interview ilikuwa ni out of heshima. Na mimi pia kukuja kutoka Nyeri 5 sijalala kukuja mpaka hapa ni heshima tu. So nadhani hiyo ndio kitu muhimu sana wasanii wanafaa waanze kujiwekea.
Oh, yeah?
Respect, respect, heshima, heshima.
It's very important.
Yes.
Okay.
Kwa ile wiki ambayo umepiga sana Jua, unapiga kama shows ngapi kwa wiki?
Shows 3.
Kwa wiki.
Friday, Saturday, Sunday.
Ah. Sababu tunasikia pia shemeji naye anasema pia
Ah, hiyo tumeingia kwenye topic.
ile topic shemeji anasema pia shows
Piga. Ndio hiyo mara 4.
Na nafikiri imecalculate.
Mara 4.
Imeenda draw.
Mara 4, mara 4.
imeenda penye inafaa.
Kwanza actually hii song mpya, hii song mpya nimemention hiyo kitu kwa verse ya tatu.
Imecalculate. Imecalculate. Yeah.
Nimegusia hiyo story. So nadhani hiyo kazi ni muhimu.
Katiba, kusoma katiba
Kusoma katiba ni muhimu.
Na
sana.
Ile buda naisoma mzee.
unaisoma.
Power. Piga na power, piga na power.
Maraisho power mpaka
Si ile hafifu. Unajua Clemo, si ile hafifu ile.
Mke wako aliongezea akasema mwanzo mtu akiwa katika maombi ya kufunga na kuomba ndio inakuwa
Yes, ndio inakuwa.
Ndio inakuwa kabisa. Inaleta umf.
kweli rongo.
Kweli. Ndio muhimu, muhimu, muhimu. Muhimu sana.
Hii mmejua wenyewe ama ni kwa kuwaeleza watu wa kanisani?
Ni trial and error.
Yeah, here and there.
Trial and error tuliona, ndio na hii tukipiga moja tunakorofishana kwa nyumba sana.
Ovyo ovyo.
Unaona kuna fujo fujo,
Unapata hata umenuna kila wakati. Kila wakati unaona
unaongeza ingine. Unaona kuanza kutulia. Tena ingine unatulia. Hiyo ya nne, kunatulia, ni nyumba imetulia, hakuna kelele mwanangu.
ukajoin ndo dawa hii.
Hii ndio dawa. Mara nne, mara nne.
Kumbe aliimba kitabu hivi vitu na vile
Hii story ilianza kitambo.
Ilianza zamani, ilianza zamani.
Ni vile ni wale wanaitwa silent killer.
Mtu mbaya.
Yaani, Hawaongei sana.
Silent killer.
Ni shughuli, ni watu wa kazi tu.
Maanake ukweli wife alivyoongea vile vitu, sio tulishangaa. Juacali.
Moja.
Hapa tukisema hewani hata tukao wenyewe tunaona kama ni jokes.
Ni kama
Ni kama wewe una confirm.
Serious business. Hakuna jokes. Katiba.
Na yeye anakuambia kwanza wakati mko kwenye mfungo.
Kufunga na kuomba.
Sasa ndio utajua ni mambo hapo ni serious. Shughuli ni shughuli.
Mna watoto wangapi? Na watoto watatu.
Watatu. Yes, watatu.
Au ni ambao umefanikiwa kupata na mke wako?
Eh?
Anasema wale ambao umepata na Lili.
Yes.
Na wa nje labda yote.
Hiyo tutasema kwa saa hii kwa hapa.
Kwa hapa.
Yes.
Kutokana na hali ambazo hatuwezi kujadiliana nazo. Speaking of, juzi tumeona akina Nameless na Wahu, people did not expect for them to have a new baby.
Yes.
Kwani mmefunga hiyo chapter ama bado?
Unajua nilikuwa naongea na Nameless vile lilipuka. So akaniambia, buda, hauna control mzee. Hauna control hapo. Si wewe ndio unasema hapo.
Inatokea.
So siwezi sema ati nimefunga kwa sababu sina control.
Mwenyewe
Mi control niko nayo, control niko nayo ni hiyo kazi.
Wewe ni mtu wa kazi.
Mimi ni mtu wa kazi.
Makamuzi kama kawa.
Wewe anarejea mwingine.
Atapata.
Shamuona.
Atapata.
Aja!
Na kwanza anatembea na wife kila show.
Baba leo una ukaribu sana na bibi yako.
Yes.
Tukiachana naye tu kwa mke wako, ana play part gani nyingine kwenye muziki wako?
Yani unajua ni mtu ataniambia kama muziki ni mbaya, ataniambia. Ataniambia, hii haiwezi, hii haiwezi. Alafu unajua yeye ni mtu anapenda stories za makeup sana.
Yeah.
So na make sure video zangu zote yuko hapo.
Oh.
Okay.
Yeye ndo nani? Yeye ndo ananipodoa, anahakikisha hizo mataa zinanipiga vizuri.
Right.
So yani yuko very very supportive. Very supportive.
Yeah.
Events nyingi pia mnaenda pamoja bwana.
What?
Events nyingi mnaendaga pamoja.
Clemo, calculate.
Kwanza za hapa, kwanza za hapa karibu. Za hapa,
Calculate.
Oh, ni hesabu.
calculate.
4 days.
Calculate 4.
Si nyumbani, si hizo issue za nyumbani ama?
Kazi.
Nani amesema?
Oh.
Wewe.
Mziki kidogo.
Brand new ya Juacali inaitwa Nipe Mkono. Yaani ndio mapenzi ya genge. Ukipenda na kijana wa town, expect such things.
Hivyo ndo
Ndio hiyo.
Love
kunaendaga yani.
Ndio hivyo.
iko hivyo. We?
Genge love.
Ya force.
Ya force kabisa.
Lazima uforce. Nani hapa yuko na mguu kaa zako? Nani hapa yuko na mwili kaa yako?
Hey!
Tembea kila mahali wakuone. Kama kitabu wakusome.
Mbona ni force? Hey! Mbona Huba alikuwa na nguvu hivyo, alikuwa na force, alikuwa na lazima, alikuwa na lazima.
Lazima ikuwe na force. Ni lazima. Nakupenda. Nipende.
Asi tafadhali.
Si tafadhali, si tafadhali.
Ngoja. Ulimuingiza box mama hivyo hivyo tu.
Hivyo.
Hivyo hivyo.
Hivyo nilimwambia mguu, kwanza mguu.
Nimeona hiyo iko very personal vile umeongea.
Mguu noma. Noma, noma. Na nikamwambia hizo mguu. Hizo mguu mtu wangu.
Mapenzi ya genge ni
Mguu, usikia hizo mguu mtu wangu.
noma.
Ndio hiyo, lazima ukuwe real, lazima ukuwe real, yani vile iko, vile iko.
Asi vile iko. Box naye akaingia.
Vile iko. Akaingia.
Dakika 22 baada ya saa 8 tuko katika genge love hapa.
Raundi ya tatu. Jamani.
Ndio hiyo.
Mapenzi ya genge.
Inaitwa mpya inaitwaje hii? Shike mkono.
Si usikie tu nipe nishike ama nipe?
Nipe mkono.
Nipe, nipe, nipe mkono, nipe
Nipe.
Oh.
Nyimbo itwa hivyo.
mkono, nipe mkono.
Nipe mkono.
Nichukua mkono. Watu wanasemaje kwenye mtandao? Hii ni Konnect Radio Maisha, Mwende Macharia hapa.
Hey, bwana Clemo 254 on the ones and twos tuko naye DJ the Two Grandmaster.
Watu wanamwambiaje?
Watu wana show love sana. Anajiita nani? Acha nipite nao. Anajiita Vinia, anasema sala pili anasikiza show. Kuna mmoja anasema jamani, my favorite artist in Kenya, Jua mgote sana.
Pu, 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 pu.
April anasema hama hujawahi noki kazini yako hiyo familia. Anasemaje? Anasema mambo ya kunoki kazi tena.
Huwa amekuja na yapi tena?
Anajiita Karedhi Ke anasema salimia sana Clemo, asalimia Juacali sana. Mwingine anasema Charles anasema the legend himself, nampenda sana ujamaa.
Ndio hiyo.
Nani mwingine? Mashita anasema salimia yeye sana na ushow, napenda sana ngoma zake.
Yes.
Mwingine anajiita nani hapa anasema moto zaidi ya pasi, msalimia, anasema hivyo. Makweni anasema pia anasikiza show.
Yes.
Namcheki nani mwingine hapa fast fast anasema hello, mambo vipi, mgote baba yao hapo hivyo.
Oh yes.
Au sio, au sio.
Mimi wacha let me nione mbili tatu eh. Tabitha Tamara anasema one of my favorite artists in Kenya. I remember when I was in class 4.
I could write his latest song so that when my friend came from school niwaringie kiasi.
Ah, kiasi, noma noma.
Huyo ni wao, ni Generation Z hao.
Ah, noma.
Hao ni Generation Z.
Ndio hiyo.
Nicolo tambia jua ni mkali, anasema murume huyo.
Ndio hiyo.
Long time huyo ninja, anasema MC Kimizo. Alafu kisha nani, Shix Lacy anasema love this Juacali, anaandika hivyo.
Yes.
One of my favorites anajiita KK. So much love coming through for you.
Kuna mmoja hapa hivi ametupia faster faster.
Anasemaje?
Anasema jamani, asitoke kabla hajajibu. Muulize Juacali beef yake na Wakadinali iliendaje?
Ah, hiyo iliisha. Ah, hiyo
No.
Kulikuwa na bifu?
ilikatika. Hiyo ilikatika.
Hata mimi ndo nimesikia hapo.
Ah, hiyo ilikatika. Hiyo ilikatika.
Oh, kwa hivyo tusirudi hapo.
Na tusirudi hapo. Hiyo ilikatika, watu wako sawa, tusonge mbele.
Sawa. Tuko mbele pamoja.
Nishaona.
Nikuulize, turudi kwa mambo sasa ya mziki.
Yeah.
Eric Omondi siku za hivi karibuni amekuwa na
Yes. Yes.
Amechachisha.
Yes.
mjadala pale kwenye mtandao ambao unahusiana na wasanii wa Kenya, akiwa na mazungumzo mengi.
Yes. Yes. Yes.
Mojawapo ni kwamba wasanii hawajitumi enough, they need to do more so that brand zao zisikike hata nje.
Yes. Yeah.
And
Anasema hata amperform nje pia.
Yes.
huu mjadala umeuona na unawaza nini?
Unajua we, story ya Eric Omondi ni refu kidogo. Okay. In terms of Eric kusema wasanii wa nje wapunguze kukuja huku, that's okay. Kwa sababu okay, tunapenda wageni ndio, lakini pia wakuje, wakikuja kula pilau wakuje mara moja
Mgeni kumpokea.
Ama wakule na wenyeji basi.
Pia wakule na wenyeji, kwa sababu huko nje wanafanya the same thing. Ni hao kwanza, alafu watu wengine wanafuata. So pia sisi Kenya lazima tufanye hivyo. But now lazima pia tukumbuke tena kitu ingine.
Yeah.
World imekuwa ndogo in terms of internet nini, so hatuwezi stop Mkenya kusikiza mziki ya Nigeria. Huwezi stop. Kama mziki ni mzuri atasikiza. Unaona, so yani kuna dynamics mbili zinakuja into play. Alafu wasanii kujituma, ukiangalia mali kama ukiangalia Bongo, ni wasanii kadhaa tu ndo wanajituma, si wengi.
Yeah.
So tuko wasanii wengi hapa Kenya na kuna wale wanajituma. Si kila mtu atajituma, but kuna wengi wamejituma noma.
Yeah.
Sasa ikikuja kuchezwa nje, nitawaambia tu ukweli. Kuchezwa nje inataka pesa.
Okay.
Yes. Lazima uinvest. Kwa sababu hata ukiangalia, ukirudi nyuma uangalie mziki hawa wa Nigeria, walikuwa wanakuja huku sana. Walikuwa wanatembea mpaka kwa maklab. Na hiyo ni pesa. Au kutoka Nigeria kuja kutembea huku kwa radio station huku ni pesa. So waliinvest sana wakianza. Ile foundation ilisema mbeleni. Waliset foundation, wanatembea macountry kwa radio station, wanaongea na jamaa, anaambia, "Hey, ndio hizi mziki zetu nini." So industry yetu haina investors.
Kwa nini
Sisi kama industry, watu wanapenda, wale watu wako na pesa wanapenda tu mziki zetu, "Hey, Juacali uko sawa," lakini haezi ekelea pesa.
Zijicommit.
Haezi ekelea pesa. Na hiyo ndio any industry kusonga lazima ikuwe na pesa. Hata industry ya kuuza maziwa, any industry ukiangalia lazima ikuwe na pesa.
Kwa nini unafikiri kwamba watu wanaogopa kuwekeza kwenye mziki Kenya?
Ni historical, ni kitu historical. Kwa sababu ukiangalia mali kama hapa Kenya, hapa Kenya ni walimu hawapewagi heshima. It's historical. So ni the same same thing, wasanii hawapewi heshima. Kwa sababu imekuwa hivyo kutoka kitambo. Wasanii hawa ni wale watu wametoka, wali drop out shule ndio. So imekuwa over the years, imekuwa passed on from generation to generation. So watu kama sisi vile tulikuja tuka create industry out of nothing, tulijaribu ku create some confidence kwa wale watu wanaweza invest. Lakini sana sana imekuwa tu wasanii, wasanii, wasanii over the years. So ni kitu, ni mentality inafaa change.
Okay.
Okay, I agree.
Yes. We need just to switch hiyo mentality, ujue wasanii ni wanabiashara. Wasanii ni ukiekelea pesa hapa itarudi. Na wasanii pia lazima wapatie investors ile confidence, waambie "We, ekelea hapa pesa itarudi." Na watu
Story nyingine ambayo Eric pia ameongelea pia ni story ya wasanii wetu kwenda kuperform nje ya nchi. Anasema wengi tu wanaperform huku huku ndani.
Sasa ndio jibu liko na kujibu. For mimi kuchezwa nje, kwanza kuna kitu noma, kwanza ni historia language. Yeah. Language oja Kiswahili ni language moja powerful sana. Hatuwezi kimbia kama wasanii wa Kenya, but wasanii wa saa hii wanajaribu kufind ways ya kuweza kumanuva. So Eric akisema wasanii wa perform nje, nitapick watu kama kina Sauti Sol. Niliona juzi akiperform Rwanda. Yeah. Mimi nilikuwa na Wyre juzi, kama 3-4 months ago tulikuwa Uganda tukiperform, na kulikuwa Waganda ndo walikuwa wamejaa hapo, hata si wa Kenya. Wale Waganda wamesoma huku, Waganda wanajua Kiswahili pia. So in general industry any, kwa sababu industry ya Nigeria, 'cause au ndo watatumia, 'cause au ndo wako kwa limelight sahii. Unakumbuka kitambo Wakenya wakienda kusoma US, hizo exchange programs, wale kina Tom Mboya nani walikwenda huko. Wa Nigeria walianza kwenda US mapema. So ao walienda vile wamekuwa huko, walienda wakalearn industry ya US, wakajua hapa ni pesa, ni pesa ndio natembea. Unaona, ukiambia Rihanna ashoot video 1 million sahii atakwambia acha mchezo. Lakini kuna mtu ameweka hiyo pesa anashoot. So walichukua hiyo blueprint wakiileta hapa Afrika. So ni pesa umeicombine na talent, zikishikana unasonga. So pia sisi hapa Kenya lazima kitu sasa ikifanyika hivyo, mziki zetu naturally zitaanza kuchezwa Angola, kwa sababu pia video zitakuwa video za nguvu. Kwa sababu ile video pia ni pesa tu, kuna watu wanaweka pesa. Ukiona msanii ameenda kushoot video Las Vegas, si ndo ametoa pesa. Huyu jamaa anaitwaje ni Ashaki Asake Asake Asake.
Asake. Yule alifanya na nani?
Ameshoot video Las Vegas. Kuna watu wamekelea pesa ndo akakuwa capable kushoot video huko. So lazima pesa iekelewe. Talent iko.
Issue hapa, Talent ipo, pesa ndio kizungumkuti.